Nikianza kuelezea sera hii imezungumza kuhusu masoko kwamba serikali itatekeleza masoko kwa watu wanaojishughulisha na kilimo, lakini imekuwa ni tatizo. Ukienda Kahama tatizo, watu wanalima, watu wanafanya nini, lakini hakuna masoko. Kahama wanategemea masoko ya Rwanda, it means Rwanda na Burundi mpunga. Kwa hiyo Rwanda na Burundi wakiziba mipaka, hawana soko lingine ambalo wanategemea. Hili ni tatizo ambalo limejadiliwa katika sera, hakuna utekelezaji wake. Tatizo lingine, bei. Bei ya pamba sasa hivi iko 660 Kahama. Kipindi cha uchaguzi 2015 bei ya pamba ilikuwa 1100, imeshuka mpaka 660. Watu wameacha kwa sababu ya tatizo hili. Tatizo lingine ni mbolea. Mbolea pembejeo sasa hivi ni shilingi 70,000, lakini mbolea lazima, ili uweze kulima vizuri na uweze kuvuna zaidi, lazima utumie mbolea, na kuna mbolea ya kuanzia, mbolea ya kuimarisha. Sasa 70,000 kuna wengine hawawezi kufanya hivyo, mbolea bei kubwa. Watu asipotumia mbolea anapata gunia moja, akitumia mbolea anapata zaidi ya gunia 15 ambayo ni nafuu kwake, lakini hilo hatulioni. Tunawaambia vijana changamkieni fursa, wakati hakuna mazingira yoyote ambayo tumewekea vijana. Tatizo lingine, mikopo. Mikopo ni tatizo. Hizo fedha 5% ambazo tunaisemea kwa halmashauri, halmashauri zile fedha zinatoka ni kwa sababu ya makusanyo ya halmashauri. Halmashauri ikikusanya kidogo, utoaji wa zile fedha inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu ina impact na shughuli zingine, ile 60% ya maendeleo katika halmashauri. Kwa hiyo halmashauri utoaji wa fedha inaangalia halmashauri imekusanya kiasi gani. Sasa kuna halmashauri hazitoi kwa sababu ukusanyaji wa hizi fedha ni mdogo sana. Serikali kuu imeachia halmashauri ndio waendeleze na kulifanya hili, halmashauri zingine zinakusanya kidogo. Kwa hiyo lazima serikali kuu iangalie jinsi gani inaweza ikapitisha mkono wake kusaidia vijana katika halmashauri ndogo ndogo. Tatizo lingine kiukweli ni ushauri. Ushauri, sera imezungumzia moja ya tatizo ambalo kijana anaweza ama watu wakishindwa kujikamua ni hicho ambacho kinaitwa advisory consultancy services. Hakuna hawa ambao tunaita ni maafisa maendeleo katika halmashauri, hawafanyi kazi yoyote, wapo tu na wanalipwa. Sasa vijana hawa wanahitaji counseling, wanahitaji consultants, wanahitaji advice, waambiwe fanyeni hichi hichi, acheni magrupu undeni. Mfano Kigoma, halmashauri ya Kigoma imejitahidi kutoa fedha kwa vijana, lakini vijana kwa sababu hawana uelewa wanachukua zile fedha wanagawana. Yaani hiyo fedha inaweza kuwa milioni 5 kwa vijana. Sasa vijana wakipewa ile fedha wameunda group wanagawana. Sasa ukishagawana ile fedha ambayo unapewa kama ni milioni 1, namna gani unaweza kuitumia? Hilo ni tatizo. Tatizo lingine ambalo naenda haraka haraka ni mfumo wetu wa elimu. Hii sera ukisoma imesema vizuri sana,